Lakini hata na hizi zinalingana kabisa.
Kwanza mini kupitia kwenu jeshi letu linaendelea kutangazwa vizuri. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa wilaya ya kipolisi Chalinze ambayo iko ndani ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani kwa ajili ya kupeana taarifa juu ya operesheni tuliyoianza tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021. Operesheni hii tuliita kwa jina la Operesheni Wami. Ilijumuisha mikoa mitatu ya serikali na mkoa mmoja wa kipolisi. Mikoa hiyo ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na mkoa wa Kinondoni. Mikoa hii imepakana kwa jiografia ilivyo, hivyo hata uhalifu unaingiliana kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Aidha, tulianza baada ya kuwa limeibuka wimbi la uhalifu ambao kwa miaka ya nyuma tulikuwa tumeshaanza kusahau. Kuliibuka wimbi la unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa kupanga magogo barabarani, unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi wa mifugo, mlipuko wa usafirishaji wa dawa za kulevya hasa za mashambani na makosa mengine tambuka, ikiwepo wizi wa pikipiki. Pikipiki zinaibwa mkoa wa Pwani, zinapelekwa Morogoro, zinapelekwa Dar es Salaam, hata nje ya hiyo mikoa. Operesheni hii ambayo ilidumu takribani siku 45, yapo mafanikio ambayo yametokana na kazi hii kwa mikoa hii yote minne. Moja ya fanikio tuliopata ni kukamatwa kwa watuhumiwa 262, kati yao watuhumiwa 195 walihojiwa na kufikishwa mahakamani na jumla ya kesi 153 ziko katika hatua mbalimbali. Watuhumiwa 67 walihojiwa na kupewa dhamana na wako chini ya uangalizi wa polisi. Hii ni baada ya kutokuwa na ushahidi ambao ungeweza kuwafikisha mahakamani. Hiyo tulifanikiwa kukamata silaha mbalimbali 7 na risasi mbalimbali 11. Silaha hizo ni Makafo 1, pistol aina ya Beretta 1, shotgun 2, magobole 3, risasi za Makafo 7, risasi za pistol 2 na risasi za shotgun 2. Katika operesheni hiyo tuliweza kukamata malighafi ya kutengeneza noti bandia. Tutaonyeshana hiyo malighafi inaweza ikatengeneza noti yenye thamani ya shilingi ngapi na kwa kiwango gani. Lakini katika operesheni hiyo tulikamata pia noti 5 za bandia zenye thamani ya shilingi 50,000. Noti tano, kila noti ilikuwa na thamani ya shilingi 10,000 kama ingekuwa halali. Aidha, tuliweza kukamata vyombo mbalimbali vya moto vilivyoibwa na vilivyokuwa vinatumika katika kufanyia uhalifu, ikiwemo magari 4 ambayo yamekamatwa kwenye baadhi ya hiyo mikoa minne. Tutaonyeshana ambayo yapo hapa kituo cha Chalinze. Lakini katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata mifugo 72, ndani yake ukiwa na ng'ombe 45 na mbuzi 27. Lakini operesheni hiyo haikuishia hapo. Sisi tunapofanya operesheni hatufanyi operesheni kama polisi tu, tunashirikisha wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika operesheni hiyo tuliweza kukamata kilo 7 za nyama pori aina ya nyumbu, na mamlaka husika iliendelea na wahalifu na hatua zilizochukuliwa ziko katika hatua za kimahakama. Dawa za kulevya, mikoa hii minne.
Ipo mikoa ambayo inalima kabisa dawa hizo za kulevya, na dawa za kulevya za mashambani iko bangi na mirungi. Mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, bangi inalimwa maeneo mbalimbali ya mikoa hiyo, lakini mkoa wa Tanga ni pitio la dawa za kulevya aina ya mirungi. Kwa hali hiyo, mirungi ilikamatwa kilogramu 510 na bangi zimekamatwa kilo 180 na gramu 47. Lakini kwa mkoa wa Morogoro walifanya operation wakateketeza hekari za kutosha za bangi katika milima ya Madudumizi na milima ya Iyovi. Samahani ndugu zangu, nitaka kujua tu hiyo eneo la hiyo milima. Lakini vile vile kuna dawa za kulevya za viwandani. Katika operation hii tulifanikiwa kukamata heroini kete 187 na watuhumiwa waliokamatwa na heroini hii wako mahakamani na kesi zao zinaendelea. Nimesema kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali. Katika kushirikiana na wadau mbalimbali tulikamata mbao au mazao ya misitu mbao 147. Vile vile mlipuko wa utumiaji wa pombe haramu ya gongo. Katika operation hiyo tulikamata lita 1035 za gongo. Katika kazi hiyo ya operation kwenye pombe hii haramu tulikamata mitambo mitatu ya kutengenezea pombe hiyo haramu ya gongo. Lakini operation hiyo haikuishia hapo. Iliweza kukamata vifaa mbalimbali vya majumbani kama vile televisheni 4, redio 1 na vifaa vingine vya majumbani. Lakini vile vile tulikamata simu 21 na hizi simu ziliibwa katika matukio mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kufanya operesheni na doria za mara kwa mara za kushtukiza na zile zilizopangwa ili kuhakikisha tunapunguza kama sio kutokomeza kabisa uhalifu unaoweza kuibuka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Aidha, nchi wa marika mbalimbali kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, hasa wananchi wenye mapenzi mema wanaochukia uhalifu na wahalifu waendelee kutoa taarifa sahihi na kwa wakati ili ziweze kufanyiwa kazi. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kuwasisitiza wananchi kuendelea kuzilinda rasilimali za nchi yetu. Kuna miradi ya kimkakati, kwa mfano SGR, tuhakikishe kabisa miradi hiyo tunailinda isiweze kuhujumiwa na wahalifu. Mwisho, natoa wito kwa wafungwa waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais na wale ambao wametoka kwa sababu mbalimbali zikiwemo za rufaa, kwa sababu waliopewa msamaha tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2021, watatu tayari tumekwisha wakamata, mmoja amejihusisha na unyang'anyi wa kutumia nguvu na wawili tumewakamata kwa kujihusisha na makosa ya wizi, na sasa hivi tunaendelea kuwahoji pale mkoani Morogoro. Mara taratibu za kiupelelezi zitakapokamilika tutawapeleka tena mahakamani. Kwa hali hiyo, wahalifu wataingia kwenye mikoa hii na tunawakaribisha waingie, lakini kutoka kwao watajihesabia vinginevyo, hawatatoka salama. Jeshi liko imara, wananchi wako imara katika kushirikiana na jeshi lao kuhakikisha tunapunguza uhalifu wa aina yoyote kwenye hii mikoa minne ya kipolisi, mkoa mmoja wa kipolisi na mikoa mitatu ya kipolisi ambayo imeunda ukanda wa operation Wami. Lakini vile vile kwa nchi nzima, yeyote atakayekuwa amekimbia kwenye hii operation na taarifa zake tayari tunazo, tunaendelea kuwafuatilia, tutahakikisha nao tunawapata na hatua stahiki zitachukuliwa. Nawashukuruni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Noti bandia hizi ndizo malighafi hizi za kutengeneza hizi noti bandia. Hizi karatasi zimekatwa kwa mfano wa noti na urefu upana inafanana na noti ya shilingi 10,000 chupa. Yes. Kwa hiyo haya ni maboksi 1, 2, 3, 4. Hizi zote ni malighafi. Na hii ndiyo chupa ya dawa inayotumika kuchanganyia ili kuweza kuzirudufu karatasi hizi Zitoke kwenye mfumo wa fedha hii. Hii fedha ni bandia, hata ukizitazama tu kwa macho zilivyokauka na zilivyo nyepesi. Sasa hii chupa hii ikishachanganywa na kurudufu hizi boksi nne, zinaweza zikatoa kama ni fedha halali milioni 45, fedha halali za Kitanzania. Sasa wewe fikiria kama haya maboksi manne yangerudufiwa kwa chupa hii moja zikaingia mtaani. Hebu tazama hali ambayo ingekuwa mtaani. Tungeshusha kabisa thamani ya fedha yetu na uchumi kuharibu. Vifaa vya majumbani. Kuna sabu huva hapa jamani, kielelezo hiki kirudishe. Kuna sabu huva, kuna television hizi zimekamatwa na simu mbalimbali hizi ambazo zimekwapuliwa kutoka kwa wateja wetu mbalimbali. Na tunatoa wito mara wanapoona hii taarifa watembelee vituo vyetu vya polisi waweze kuwaona makamanda wa polisi wa mikoa, watawaelekeza ili wafanye utambuzi wa simu hizi. Aidha, za juu ya kupatikana silaha haramu hizi ambazo zinafanya uhalifu kwenye mbuga zetu mbalimbali, na vile vile nitamka swala la hii pistol. Hii pistol ilikuwa inatumiwa na wahalifu wa kutumia silaha, na bahati nzuri wote tumewakamata, tunaendelea kuwahoji. Silaha hii imefanya matukio mbalimbali, si kwa hii mikoa minne niliyoitolea taarifa hii, lakini ilikuwa inakwenda hata nje ya mikoa hii. Kwa hiyo wahalifu tunao. Kweli tutafungua au niache tu? Hivi risasi hizi zinatumika kwenye bunduki inaitwa Mark 4. Hizi zilikuwa zinatumika kwenye hii bunduki na risasi mbili za shotgun. Hizi risasi kubwa nilizosema za Mark 4, silaha yake ni hii hapa. Kwa hiyo akiwa anafanya uhalifu hasa ule uwindaji haramu, hii bunduki ni kubwa. Ili hapa ya kutengeneza gongo, mitambo mingine hatukuweza kuileta kwa sababu ya jiografia na baadhi ya kesi ziko mahakamani, kwa hiyo vielelezo vingine vimefichwa kupelekwa mahakamani. Haya ni madawa ya kulevya aina ya bangi. Tumeleta machache tu ambazo ziko mahakamani. Pikipiki hizi ni pikipiki chache ambazo tumezileta hapa, lakini ziko pikipiki zaidi ya 30 kwenye vituo vyetu vya polisi zimekamatwa katika operesheni hii. Nawashukuru sana. Yanatumika katika uhalifu na mengine yameibwa. Kwa hiyo walikuwa naibu wanafanyia uhalifu, tumefanikiwa kuwakamata wahalifu hao, na haya magari yamepatikana. Haya ni mawili, lakini tumekamata magari manne, mengine kwenye vituo vyetu vya polisi, na hatua za kiupelelezi ziko mwishoni, wahalifu watafikishwa mahakamani wakati.